Oh yes, ladies and gentlemen, Friday, Good Friday hii hapa kupitia platform ya Thinkers TV na ku update na kupa taarifa ambazo zimetrend kwenye platform ya Instagram, na hii ni Insta story ya Thinkers TV. Leo ni April 23, 2020. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante sana kwa time yako kuweza kuchukua nafasi na kuketi na sisi kufahamu yale yote ambayo amejiri leo April 20. Bwana, wagonjwa 37 wapona corona huku wengine 71 wakisubiri vipimo vya mwisho. Taarifa ya waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema wagonjwa takriban 37 waliokuwa wameambukizwa virusi vya corona COVID-19 wamepona na kuruhusiwa kurejea nyumbani baada ya vipimo vya mwisho kuthibitika kwamba hawana maambukizi ya COVID-19. Waziri amesema kuwa wagonjwa hao 37 ni kati ya wagonjwa 108 waliothibitika pia kuna maambukizi ya virusi vya corona, lakini sasa hawana dalili zozote za ugonjwa kama homa, mafua na kikohozi. Waziri Ummy pia amewataka watu waliopona ugonjwa huo kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ili kujikinga na maambukizi mapya ya COVID-19, kwani zipo tafiti zilizofanyika nchini ikiwemo pia China zimeonyesha kuwa watu wanaweza kupata maambukizi mapya kama asilimia 14 hivi. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kujikinga kwa mara nyingine tena. Taarifa nzuri ya watu 37 kuweza kupona ugonjwa wa homa ya corona COVID-19. Taarifa nyingine ambayo imekuwa trending kwenye platform ya Instagram, tunafahamu kwamba sukari ni miongoni mwa sehemu kwa Tanzania ilichukua nafasi kubwa habari yake juu ya kupanda kwa sukari, wakati serikali pia ikitangaza bei elekezi pamoja na kuagiza wakuu wa mikoa wote nchini kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kuuza sukari kwa shilingi 4500. Sasa hivi sukari kuna baadhi ya watu ambao wanauza kilo shilingi 3800, shilingi 4000. Kuna sehemu ambapo sukari kilo inauzwa shilingi 4500. Unaona jinsi gani kila sehemu kuna kiwango chake cha bei ya sukari. Na nilikuwa napita maduka mbalimbali nikagundua kwamba mfuko mmoja kilo 50 sukari takriban 145,000 unauzwa. Ukija kiuhalisia kwa watu ambao wanauza rejareja iko juu kidogo. Kwa hiyo bei elekezi ilitolewa jana na waziri wa biashara pamoja na kilimo Mheshimiwa Bashungwa na Mheshimiwa Hasunga. Wote wawili hawa waliketi chini na kuweza kutoa bei elekezi, ambapo kwa haraka haraka tu mkoa wa Dar es Salaam bei elekezi ama bei kikomo ni shilingi 2600 kwa kilo moja, lakini kule Katavi ni inauzwa mpaka shilingi 3000 na, lakini ukija kwa mkoa wa Pwani mpaka Tanga bei elekezi ni kwa shilingi 3700 mpaka 800, yani haifiki isifike huko, lakini mpaka 700 600 hapa kuja chini. Kwa hiyo unaona jinsi gani sukari ilivyokuwa pia ikichukua nafasi kubwa wiki hii na siku hivi karibuni, ukizingatia kwamba kesho mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia kwa taifa la Tanzania, lakini tunaona kuna sehemu nyingine kama Uganda wameanza kufunga na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sukari kidogo kwa Tanzania ilikuwa ni chache, lakini sasa hivi serikali imetuambia mambo ni mazuri na inarejea tena. Ukiachana na taarifa hiyo ya sukari, ni kupatie pia taarifa ambayo ipo trending ni kuhusiana na Ibra. Bwana msanii mpya wa Konde Gang Ibra kuachia EP yake extended playlist iitwayo Steps. Tuisubirie kwa hamu kweli kweli. Na EP hii bwana, ambapo msanii mpya huyu chini ya lebo ya Konde Gang Music Worldwide Ibra yupo mbioni kuachia extended play yenye nyimbo 5 iitwayo Hatua, yani Steps. Kwenye EP hiyo pia Ibra amepiga hatua kwenye muziki wake, kwani amekutanisha wasanii wakubwa wawili kutoka Niger ambao ni Skip pamoja na Joeboy. Pia amempa shavu bosi wake Konde Boy Harmonize kwenye ngoma moja. Utakumbuka Ibra pia alisainiwa Konde Music April 11 mwaka huu, na hadi sasa tayari ametoa wimbo mmoja unaokwenda kwa jina la Nimekubali ambao unafanya vizuri kwa hivi sasa. Nikupe vibao ambavyo anaenda kuvitoa. Nyimbo kwanza inaitwa Nani, ya pili inaitwa Subira ambayo atafanya na Skip, lakini ya tatu inaitwa Wawa featuring Joeboy, ya nne ni Njiwa ameimba mwenyewe, lakini ya tano ni One Night Stand featuring Harmonize. So let's wait and see tuone what happened, what's trending. Chapter ya Insta story inapiga hatua zaidi kwenda mpaka Mamtoni, au sio? Sasa Icon amedokeza ujio wa kolabo na Wizkid. So let's wait and see tuone hii kolabo itakaa vipi, itakaa vipi. Nafahamu kwamba maunyama ya Icon vile ambavyo anaumizaga anapoingia both. So na tunafahamu pia maunyama ya Wizkid. So let's wait and see tuone what happened kwa Icon pamoja na Wizkid. Right. Tunafungua ukurasa mwingine na tunakwenda kwenye ukurasa mpya pia.
Rapper Drake kwenye headlines kwa mara nyingine baada ya godoro ambalo anatumia chumbani kwake kubainika kuwa lina gharama kiasi cha shilingi dola za Kimarekani 395, au sio? Laki yani hizi hapa, sawa na shilingi milioni 914 za Kitanzania, kwa mujibu wa mtandao wa Complex ambao ndio uliweza kutisha na kuweza kutoa taarifa hiyo. Ni baada ya Drake kulianika kwa ukaribu jumba lake la kifahari lilopo mjini Toronto, Canada, lenye thamani ya bilioni 231 za Kitanzania, na watu kuweza pia kulifahamu wakati akionyesha chumba chake kinaonekana godoro ambalo linatajwa kuwa na thamani kubwa zaidi. Sasa Complex alieleza kwamba walizungumza na kampuni ambayo hutengeneza vitanda hivyo na kusema vinadumu sana kuanzia miaka 50 hadi 100, lakini kitanda hicho cha magodoro kimetengenezwa na nywele za punda, au sio? Sufu yani pamba za mbegu za kitani. Sasa tunafahamu kwamba plus nywele za punda plus pamba za mbegu za katani unapata kitu gani? Sasa Drake pia ambaye jina lake halisi ni Aubrey Drake, Drake anaitwa Aubrey Drake Grahams, mzaliwa wa Toronto, Ontario, Canada. Kwenye mahojiano ya hivi karibuni ni na jarida la Architecture ambayo alisema kwamba chumba chake ndio sehemu anayoipenda zaidi, hakuna sehemu nyingine ambayo anaipenda bwana. Godoro la Drake zaidi ina thamani ya shilingi milioni 900 na kasoro moja tu, milioni kama bado kama milioni ngapi kwenye milioni 900 iweze kutimu bilioni. Kwa hiyo unaona thamani ya godoro la Drake vile ambavyo limepanda chart. Mimi niambie ndugu yangu hapo wewe ambao unatazama Thinkers TV, godoro lako lina thamani kiasi gani? Drop comment yako hapo ili kwenda sawa zaidi. Mimi niseme tu nawatakia mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wote na wasio Waislamu pia kuweza kujumuika na Waislamu kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa na tujikinge pia na ugonjwa huu wa homa ya corona COVID-19. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Till next time. Bye bye.